Tanzania inaripotiwa kuwa na jumla ya hekta milioni 48.1 za misitu katika eneo lake la Tanzania bara. Hii ikiwa ni asilimia 55 ya eneo lote la bara. Inakadiriwa pia zaidi ya hekta 400,000 za misitu hupotea kila mwaka kutokana na tatizo la ukataji wa miti kama ambavyo inaripotiwa katika sera ya mazingira ya mwaka 2021. Taarifa kutoka Emergency Plan of Action Tanzania, EPOA, zinasema kuwa Arusha katika wilaya yake ya Longido na Monduli, Manyara katika wilaya yake ya Kiteto na Simanjiro, Kilimanjaro katika wilaya yake ya Same na Mwanga pamoja na Tanga Handeni ni maeneo yaliyoripotiwa kuwa na kipindi cha ukame cha muda mrefu mwanzoni mwa mwaka 2022 ikiwa ni matokeo ya ukataji wa miti katika maeneo hayo. Takwimu hizi zinatuonesha kuwa ukataji wa miti hasa kando kando ya vyanzo vya maji umesababisha ukosefu wa maji katika maeneo mbalimbali nchini kama ambavyo imeonyeshwa waziwazi katika sera ya mazingira ya Tanzania ya mwaka 2021. Shughuli za kibinadamu na mabadiliko ya tabia nchi zinatarajiwa kuweka mifumo ya ekolojia ya misitu na maji katika hatari kubwa zaidi kutokana na ongezeko la joto, kuongezeka kwa kina cha bahari, kuongezeka kwa spishi vamizi na kupungua kwa vina vya maji na vingine vikikauka kabisa. Yote haya husababisha kuongezeka kwa mahitaji ya chakula, maji, nishati na ardhi ambayo hupelekea mabadiliko ya matumizi ya ardhi yanayohusiana na ukataji wa miti na uharibifu wa vyanzo vya maji. Wiki hii tukiangazia siku ya misitu na maji duniani, ForumCC tumepata wasaa wa kuzungumza na wakazi wa maeneo ya Madale na Mbopo ambao kwa miaka ya 2000 hadi 2010 walikuwa wanapata maji karibu kabisa na makazi yao kutoka kwenye chemchem za maji. Ila leo tunavyozungumza wanapata changamoto ya upatikanaji wa maji na wakati mwingine inawapasa kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Hebu tuungane na mwenzetu Gladness Lauo aliye eneo la tukio ili tuweze kusikia wananchi wana nini cha kusema kuhusu swala hili.
Mtazamaji, tukiwa katika wiki la siku ya maadhimisho ya misitu pamoja na maji mwaka huu 2022 duniani, leo tumetembelea ofisi ya serikali ya mtaa Madale, na hapa nimebahatika kukutana na mjumbe ambaye ataenda kwenda kutuelezea ni kwa kiasi gani changamoto ya upatikanaji wa maji imekuwa ikiwakumba na imekuwa ikiwaathiri katika shughuli zao za kiuchumi.
Kwa majina naitwa Zainabu Shabani, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Madale, kata ya Wazo.
Tumekuwa tukiona kuna changamoto nyingi sana hususan katika ukataji wa miti. Na tunaona watu wengi wanapenda kukata miti au wamekuwa wakikata miti ili uweze kufulfill zile shughuli zao za kiuchumi za kila siku. Je, kuna changamoto yoyote ile ambayo unaona inapatikana kutokana na ukataji wa miti katika eneo hili?
Changamoto yenyewe inajieleza sasa hivi, hali ya hewa imekuwa sio nzuri. Zamani ilikuwa Tandale, Mwananyamala wanalalamika joto, lakini sasa hivi hata tulokuwepo nje ya mji tunalalamika hali ya hewa sio nzuri. Ni kwa sababu asilimia nyingi tumekata miti ambayo tulikuwa tunaitegemea ipitishe hewa, ipitishe upepo, lakini kwa sasa hivi joto pia linachangia kwamba sisi wenyewe wananchi au raia tumechangia kwa asilimia kubwa kufanya mpaka sasa hivi. Yaani ile asili ya zamani, kwa mfano unasema Madale ya kijani, sasa hivi utaizungumziaje Madale ya kijani? Madale ya kijani haipo, imebaki ni chache sana, inahesabika.
Na tumeona pia kuna athari nyingi ambazo zimekuwa zikitokea kutokana na ukosefu wa maji pamoja na ukataji wa misitu. Je, kwa sasa hivi ni changamoto gani au ni athari gani ambazo zinapatikana kutokana na ukataji wa miti pamoja na ukosefu wa maji?
Kwa kweli athari ni kubwa na inajionyesha hata tusipoizungumzia tu tunaiona. Tunaiona adhabu tunayoipata, vyanzo vya maji vimepungua kwa sababu mwanzo ulikuwa ukichimba sehemu nyingine ukifukua, baada ya dakika chache chemchemu imejaa, lakini sasa hivi jua linawaka, hata hivyo visima ambavyo tulikuwa tunavitegemea hakuna.
Na unashauri nini kwa vijiji au mitaa ambayo wana vyanzo vya maji au wanapata maji kiurahisi? Unawashauri nini watu kama hao?
Na washauri watunze mazingira yao, wapende mazingira yao, kwa sababu mfano unauona kwa wengine. Ina maana wanasemaga mwenzako akinyolewa tia maji nywele zako, hawakukosea, walikuwa sahihi. Wanasikia kwamba sasa hivi joto limezidi, wanasikia kwamba watu kuna sehemu tunapata shida ya maji. Kwa hiyo kwa wale, wito wangu kwa wale ambao wana vyanzo vya maji na wasiharibu mazingira yao, wayatunze mazingira yao kwa ajili ya baadaye. Pia hata kiuchumi, unajua unapotunza mazingira, vyanzo vya maji, unavyotunza mazingira, hata Uchumi unavyosema umeyumba umeyumba, unasaidia kwa sababu maji utanunua 500, lakini leo hii una kisima chako ambacho mpaka saa 12 kimeshajaa maji. Kuna kitu unaokoa katika maisha au katika utafutaji, kuna kitu unaokoa. Ina maana kama ulikuwa unanunua maji ya 2000, ina maana ile 2000 inaweza kukusaidia kwenda kununua unga, baada yake ukaenda ukachota maji kwenye vyanzo vyako vya maji.
Kwa ile eneo la Madale, unahisi ni kundi gani ambalo limekuwa likiathirika sana kati ya wanawake, vijana, watoto, wazee? Imekuwa ni kina nani akiathirika sana?
Kwa hiyo walioathirika sana ni wanawake, na ndio maana
Kwa sasa hivi umesema hali imekuwa sio kama ilivyokuwa mwanzoni, kijani imepungua. Unahisi ni nini kifanyike ili kurudisha ile kijani iliyokuwa pale mwanzoni?
kusiwe na sheria ya kujikatia miti mwenyewe, au usiwepo kabisa hiyo sheria ya kujikatia miti. Alafu pia twende tukahamasishwe tena wananchi au wa Tanzania tukahamasishwe kupanda miti. Isiwe miti tu mikubwa, hata ya matunda kama huu tulipokaa hapa ni mti mdogo tu wa matunda, lakini at least umeleta nuru. Muda mwingine unakuta tukisikia joto tunakaa hapa tunapata upepo. Kwa hiyo sio lazima tupande miti mikubwa, hata hii pia majumbani ambayo haiathiri. Naomba tukapewe, ikaandaliwe siku na ikaandaliwe sheria pia, tuwe na miti kama hivi, tuirudishe kijani yetu at least kidogo basi, kama itashindikanika kubwa, at least kijani ndogo irudi.
Mtazamaji, hii ni ForumCC. Tulikuwa na dada yetu Zainabu ambaye ni mjumbe wa serikali za mtaa wa Madale. Mtazamaji, tuko katika maeneo ya Madale Kisauke ambapo hapo awali kulikuwa kuna upatikanaji mzuri wa maji, lakini kwa sasa upatikanaji wa maji umekuwa ni hadimu sana kutokana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Na leo tunaenda kukutana na mwananchi mmoja ambaye anaishi katika eneo hili ambaye atakuwa na mawili matatu ya kusema.
Sasa hivi tuna ukosefu wa maji kwa sababu vyanzo vya maji vilivyokuwepo mwanzo sasa hivi hatupati kabisa maji. Mwanzo tulikuwa tunatumia visima. Kwa sasa hivi miti, kutokana na kukatwa miti na kujengwa nyumba zimekuwa nyingi, kwa visima vinaenda vinakauka.
Kwa sasa hivi mnapata maji kutokea wapi?
Kwa sasa hivi tunapata maji ya visima vichache sana vilivyosalia, ila sana tunanunua kutoka kwenye magari.
Na kuna kisima chochote kile ambacho kiko katika maeneo haya?
Yes, kuna upande wa pili pale kuna kisima kipo ambacho tunaweza kwenda.
Tunaweza kwenda kukiona?
Wanakuwa wenye maeneo sasa hivi wanakuwa wanavifikia hivyo visima kwa sababu hawataki mwingiliano wa watu tofauti tofauti na kuonekana kwamba muda mji unaendelea kukua.
Ndio. Kwa siku hizi inaonekana watu wengi wamekuwa wakijenga maeneo ya huku na wakikimbilia katika hizi sehemu ambazo zimejificha ficha.
Yeah. Kwa hiyo kwa sasa tunapata maji kutokea hapa.
Na hii ni moja ya chemchemi ambayo inapatikana kwa maji.
Yeah, ni moja ya chemchemi ambayo inapatikana kwa maji inayoweza kuhudumia eneo tulilopo.
Kwa hiyo ni chemchemi moja ambayo ni hii tu moja au kuna nyingine ambayo iko tofauti na hii?
Kuna nyingine ipo lakini mbali kidogo kutoka hapa.
Mtazamaji, hili ni eneo ambao wakazi wa maeneo haya wamekuwa wakijipatia maji kwa ajili ya shughuli zao za kila siku. Na leo niko na dada Esther hapa ambaye ataenda kutuelezea maji haya huwa wanatumia kufanyia shughuli gani,
Haya maji tunatumia kwa kuoshea vyombo, tunaoga, tunafulia na kufanyia shughuli zingine ndogo ndogo, tofauti na kunywa tu na kupika. Basi.
na maji haya yamekuwa hayawapi madhara yoyote yale katika kiafya, maana huwa mnatumia kuoshea vyombo. Hakuna madhara yoyote yale ambayo mnayapata.
Madhara tunapata kwa sababu maji yenyewe kama unavyoona ndivyo yalivyo, lakini hatuna namna ya kufanya. Kwa hiyo ndo tunabidi tutumie.
Na ni changamoto gani ambazo mnazipata mkitumia maji haya?
Changamoto ambazo tunazipata kwanza ni upatikanaji wake. Mara nyingine asubuhi inakubidi uache kazi uje kwanza utafute maji, na saa nyingine hayapatikani. Kwa hiyo unaweza pia ukachelewa kazini kwa ajili ya kutafuta maji.
Ndio. Na tumezungumzia, mmesema maeneo haya kisima kilichopo ni hiki hiki kimoja ambacho kinatumia kuweza kuhakikisha kila mmoja anaweza kupata maji kwa matumizi yake kila siku.
Ndio.
Je, asubuhi huwa hakuna jamu yoyote ile ambayo huwa mnagombania maji? Hakuna changamoto yoyote ile?
Asubuhi changamoto ipo. Lazima uje uyasubiri maji uyapate ndio uendelee na shughuli zako za kawaida.
Na ili kuhakikisha maji huwa yanajaa kwa muda yanajaa na nyinyi muweze kupata mahitaji yenu, huwa mnatumia muda gani kuhakikisha yani kuyasubiria?
Mpaka uyasubiri yajae, saa nyingine mpaka masaa mawili yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa sasa hivi yanaonekana mengi kwa sababu ni jua kali. Itakapofika jua limetulia, maji huwezi kuyakuta kwa sababu kila mmoja anakuja kuchota.
Na ni wapi sasa mnapata maji ya kunywa? Maana ukiangalia maji haya mnatumia kuoshea vyombo na shughuli nyingine kama kufua.
Kumwagilizia bustani zenu. Je, maji ya kunywa mnapata wapi?
Maji ya kwanza kwa sasa hivi hatumwagilizii bustani kwa sababu maji machache. Haya maji yanatusaidia kwa shughuli za nyumbani. Maji ya kunywa tunayapata kwa kununua kwenye magari. Yale magari makubwa ya maji ndio tunanunua maji. Dumu moja ni shilingi 500. Ama la kama una tenki unaweza ukajaza tenki lita 1000 ni shilingi 20,000.
Na kwa mtu ambaye hawezi kukidhi kufikia, yani kupata hiyo shilingi 500 kwenda kununua hayo maji, anafanyaje na hana maji ya kunywa?
Yaani inabidi ajitahidi ili aweze akapata maji ya kunywa. Kwa sababu sasa hivi mji umekua, huwezi kunywa haya maji na yapo njiani.
Je, hapo awali ya maji yalikuwa ni yako katika hali ya usafi au ni kwa sasa hivi tunaona ambavyo yalivyobadilika hivyo rangi?
Yalikuwa yapo katika hali ya usafi na katika hali ya usalama.
Na unahisi ni nini kifanyike?
Yaani sijui tungeomba serikali tusaidie kutuletea mabomba tuweze kupata maji rafiki katika mji wetu wa Madale ili tuepukane na maji ya visima kwa sasa hivi, na ni changamoto.
Na unashauri nini serikali ya mtaa inayowazunguka? Au kuna kero yoyote ile ambayo mnaipata ambayo mmeshajaribu kwenda kuwasiliana na serikali ya mtaa kuwaelezea kuhusu changamoto ya upatikanaji wa maji?
Katika miaka ya awali tulijaribu kuelezea changamoto ya maji, wakawa wametupatia mabomba, lakini sasa mabomba hayafanyi kazi, yapo tu mabomba kama picha. Na kuna baadhi ya mitaa kuna mabomba, lakini mtaa wa Kisauke mabomba kwetu ni changamoto.
Kwa hiyo mtaa wa Kisauke umekuwa ukionekana ni una changamoto kubwa sana upatikanaji wa maji.
Upatikanaji wa maji inakuwa ni mgumu.
Mwaka 98.
98.
Ndiyo,
98 umekuwa katika maeneo haya.
ndiyo.
Sijajua kipindi hiko, yani ukilinganisha mazingira ya kipindi kile 98 na sasa hivi 2022, yani kuna utofauti wote ambao unaweza kusema? Hali ya kipindi kile 1998 na sasa hivi kimazingira ikoje?
Siku hizi kimazingira walipohamia watu wamechimbachimba visima vya maji ya chumvi, kwa hiyo tunapata, lakini njo kwa sisi walia chini bado hali ngumu, make mpaka uwe na 200 njo upate maji, 300 maji ya kunywa. Kwa hiyo shida bado tunayo.
Aha, kwa hiyo changamoto kubwa inayoonekana katika eneo hili ni maji. Maji yamekuwa shida.
Maji ni shida.
Maji yamekuwa shida kwa sababu ya hizi athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo tumekuwa tukizisikia kwenye televisheni, kwenye redio. Je, ni kuna changamoto gani nyingine ambayo mnaipata tofauti na hili swala la maji? Au kupitia kwenye haya maji tunayoyapata ya maji ya visimani? Hakuna changamoto ile kiafya ambayo inapatikana au inatokea nyie?
Kwa muda huo miaka hiyo noesema ilikuwa maji kama hivi yalikuwa mazuri tunakunywa, lakini kipindi hiki yani ukiyatia kinywani unayatema, yani yamebadilika kabisa, wala hayafai.
Yamekuwa na chumvi sana.
Yamekuwa na chumvi, yamekuwa machafu, yamekuwa na harufu. Sio kama
Na maji haya mmekuwa mkiyatumia kufanyia shughuli gani?
shughuli zote za kibinadamu, kuoga, kufulia, kama sinjo kama hivi tusiokuwa na hela hata kunywa tunakunywa.
Mnakunywa maji kama yale kwa sababu ya kutokuwa na pesa.
Siku unokuwa na hela una nani, lakini njo hauwezi kwa sababu hauna kazi, maisha njo kama hivi, itabidi unywe tu.
Sawa. Na unashauri nini kwa serikali, kwa haya mashirika yasiyo ya kiserikali? Unashauri nini kutokana na huu uhaba wa maji katika eneo hili?
Tunaomba watusaidie sana kwa sababu wamechimba mitaro tangu mwaka juzi, tukasikia mwezi wa 7 maji yatakuwa tayari. Kufika mwezi wa 7 tunaambiwa mwezi wa 11, wa 11 tunasikia watatu, leo watatu tunasikia mpaka mwezi wa 6. Basi hata hatuelewi kama lini maji tutapata.
Na mama, kwa kuwa umekuwa toka mwaka 1998, unahisi ni nini ambacho kinasababisha mpaka sasa hivi tunapata matatizo ya maji au maji yanakuwa pungufu tofauti na pale awali? Awali maji yalikuwa yanapatikana masafi, lakini sasa hivi maji yamekuwa machafu, umesema mpaka kuweka mdomoni inakuwa ni kazi. Je, ni nini ambacho kinasababisha mpaka maji yanazidi kuchafuka?
Hivyo hivyo pale penye palikuwa miti pale pote pale, kwa hiyo maji yalikuwa yanachilizika, lakini tangu kukatakata miti ile unaona maji wala Nani tulikuwa tunachukua ndoo ile unadidimiza unateka.
Ili uweze kupata maji.
Lakini tangu imekatwa miti na maji
Kwa ukataji wa miti umeenda kusababisha kutokupatikana kwa maji kirahisi.
pungu hivyo hivyo.
Tumesikia jinsi ambavyo ukataji wa miti ulivyosababisha kuharibika kwa vyanzo vya maji na vingine kupotea kabisa. Hii inaonyesha kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya rasilimali misitu na maji, na ni dhahiri kuwa shughuli za kibinadamu zinachangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la athari za mabadiliko ya tabia nchi, ambapo huduma zinazotolewa na ikolojia ya maji na misitu huharibiwa. Tunahitaji zaidi tafiti za haraka, ujuzi na ushirikiano katika utoaji wa taarifa kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mbinu za kukabiliana na kuhimili hali ya uharibifu wa ikolojia ya misitu na maji.